Guys, you see, watu wengi wanasema Betty Bayo ana punish the baby daddies wakati yuko kwa kaburi. Ati hii ni spirit, the spiritual spirit ya Betty Bayo ambayo ina fight wakati yuko kwa kaburi. Nimesikiza a certain video na ningetaka tusikize na nyinyi because sometimes vitu zingine hata zinashangaza. Sijui kaa ina make sense ama hai make sense, I don't know. But ningetaka tusikize hii video na nyinyi muniambie what is. And guys, here is the video.
Why I saw an inbox where somebody told me to comment about Kanyari and the daughter Bingu Sky. So I was like, definitely, let me tell you, I had made a video earlier. I don't even understand why people who are against Kanyari are busy talking and they are ladies. Most ladies, ma singles. Hebu kujeni hapa kwanza, single ladies. Come here, singles. There is a lot to unpack from this story.
Huyu na yeye sijui ameanzia na roho inakaa gani. Unaweza amka alafu uanze kusema single ladies ukahaha. Hata kama uko na information saa zingine unafaa utulie. Sasa unaamuka alafu all of a sudden, hey, nyinyi single lady, nyinyi single ladies, unaanza kupoint vidole. Uko na akili wewe? Now let us listen to the video tukiwa tumetoa hiyo kapart.
Of Kanyari, Betty Bayo, the late, and Mr. Tash. Number one, I want to say, is that a 13-year-old? I remember when I was 13 year old, 13 years old, what was I doing? I was playing Kalongo, we were playing Kati, the good old days. We were walking around at night and wondering why the moon is following us. You know, I would run. I remember I would run. I would tell my brother and sister, "Let's run. Maybe the moon will run away from us." We would run, go home, and still the moon is out there looking at us. We were wondering why. You know, we were so innocent. Unlike nowadays, kids of nowadays, because of technology and phones and everything, these kids know beyond. Lakini mtoto wa Kanyari Sky
Guys, wacha tusikize story bila mafinyo. Tusikize tu story bila mafinyo, na hii ni ya Kiswahili but iko na important message.
Knows even beyond. Eh? If there is such a word as beyond, that baby anajua more than, yani hiyo si 13, like nails zinafika huku hivi. Yani I don't even have nails myself because I'm like,
But first of all, wacha niulize, kucha na nywele ziko na shida gani na huu mtoi? Hapo kwa kucha we can agree hapo, but hapo kwa nywele vitu zingine ni upuzi. Kuna vitu nimeona zikiandikwa kwa blogs na nakaa hivi naziangalia and I'm like, ah, hizi hazi make sense. Hiyo ya kucha mi sijui mko na issue gani, but ya kucha it's quite debatable. But ya nywele, mtoto wacha avae nywele yenye anataka, wacha angalie nywele yenye anataka. Kitu ingine, I have seen a lot of you complaining that huyu mtoi anavaa bra. Mi sijaiona problem. Back in the days tukiwa shule, magarden walikuwa naivaa, so it's not a big deal. It is her body. Mi saa zingine tuko bitter na hatutaki kuadmit tuko bitter. Tuko bitter na hatutaki kuadmit tuko nini? Tuko bitter. Hiyo ya nails I don't know, na hiyo ya makeup I don't know. But maybe it is the new thing in town. You never know. Unajua makeup nyinyi mmeijua juzi. So hawa watoto wameanza kuijua kitambo. So nyinyi mko na insecurities. Nyinyi wenyewe, nyinyi mko na insecurities. Because mtoi akivalia makeup ama afanye si ni yeye anataka kukaa good. Anataka kukaa poa. Sasa unaona shida yenu iko wapi? Mnaona shida mtoto wa 13 years akiweka makeup unasema ni baya kwake, but wewe bado unavaa makeup. Where is the difference? Where is the difference? Mi sijui, sielewi ni hii mna argue. Let us listen.
Like, how do you even wipe yourself with those kind of nails? Yani huo mtoto Makeup anaweka ni kilo 7 kwa uso, yani 7
Ai, huyo ana exaggerate bwana. Kilo 7. Ai. Hey. Kilo 7. Ati anajipaka mudhokijo paint kilo 7 hiyo namu. Ah, ah. Uh-uh. And by the way, mind you, the person who is giving us the story ni huyo mwenye ako kwa screen. Huyo galdem ako kwa screen na nikaa ako kwa gari, huyo ni yeye anaongea. Anajaji watu wako na kucha, anajaji watu wako na makeup. Wacha mtu akae venye anataka bwana. This is the internet. Huh? Sometimes we have to enjoy. Saa zingine naonanga mko too harsh kwa huyu 13 year old. Yes, kakona kiburi kanahitaji direction fulani, but nyi mna exaggerate. Kilo 7, ai, kilo 7. 1 2 3 4 5 6 and 7.
Kgs of makeup. You're like, no, huyu mtoto ni kupotea anapotea. Like, let's be honest, especially ladies who are for Tash having that child. You can see huyu mtoto ni kupotea anapotea. Huyu mwana egotuĩka ciĩrũnde. Like, if you people continue rooting for her to continue doing what she's doing, huo mtoto atakuwa so sad. Eh? Yani alisheka nini wataonekana ni jokes, wana joke. 'Cause huyo mtoto ako 13 years old. She sat and started telling us how to behave once we are in relationships. Ulisikia wapi mtoto wa 13 years anakuambia don't cry in a relationship if a man cheats on you, don't cry, usimshow tears zako, muulize why did you cheat on me? I'm like, haya haya, we are here now. You're even telling us how we should behave once we are in relationships. How old are you again? 13. I'm like, 13.
But tu kuongea ukweli, Tash Gitau, kuna vitu zingine unafaa uambie mtoto wako to get out of this. Ha? Yes, ako 13 ama wait a minute. Wait a minute. Mtoto ni wa 13 years alafu anaambia wale wengine about relationships. I see the mistake where it is. Nyinyi mnaangalia the bad side. Huyu mtoto kaa angekuwa na mabeshte rika yake, kama angekuwa na watoto mabeshte rika yake, wangekuwa wanaongea hizo vitu kwa tu mitandao twao, kwa tu WhatsApp group, kwa tu vitu. But sasa anaongea ana yani the wrong audience. I get it. Sijui kama mna get. Nataka hii story iweze ku make sense kwenu. Huu mtoto now here is where the problem with Tash inaingililia. Tash mweza kuangusha hawa watoi because they are not socializing. Wacha watoto wa 13 years waende waka hang out na watoto wa 13 years, wafanye mambo yenye 13 years huanga wanafanya. Thinking the way a 13 years should be doing and having conversations. Tuache kuharakisha mtoto kumuleta kwa sto. Wacha akuje, let her be a kid. Let her be that kid. Na ndio maana unaona ana overshare, analeta mambo huko, anaileta hapa kwa social media. Sijui ushaiona mtoto wa 13 years akihang out na wamama wa 27 to 30s and 40s and 50s. Sasa huyo mtoto anatembea na hao wamama. Is it possible in real life? But hapa kwa internet mumeimake normal that mtoto wa 13 years ana hang out na watu wa 40, 50 years, na si ati ideas wana exchange. Huyu ni mtoto anafaa kuwa class, anafaa kuwa uko na mabeshte wake wakidiscuss. You know, it's a bit I have this particular feeling, mi nasikia like I'm falling in love for real. Huyu mtoto atakuwa affected in the future because kuna stage inaonekana anaenda kuruka. I know the girl is so sharp, but she is ahead of the game. That is where the problem is. Unasikianga ukiruka step fulani kwa maisha, itafika to a certain extent utarudi back To wonder, utakuwa in the center. Hapo ndipo shida iko, believe me. Huyu mtoto ana hang out na watu wazima kwa social media venye hafai, watu ambao wameishi kudinyana, sasa akili zao zinajaa mudinyano. That is what you are thinking, na hiyo ndio inaleta shida, conflict of the ages. Mtoto wa 13 huwezi mpata na wamama wa 40 kaa 2,000 wana hang out. It is not normal. Huyu mtoto babake huyu anaitwa huyu Chiwawa. Chiwawa ni yeye haachilii mtoto wake aende akae huko na watoto, aanze kukaa na age yake. You know, they start getting into these particular discussions together. Hapo ndipo problem iko. But majority of you
It is very, very sad. And actually, if there's a family that needs prayers, is your family, because from a psychologist's point of view, a lot of things were not sitting right. The way you could see the body language when the dad came, "Come, let's watch a movie. Wow, you look nice. I don't know your beards, your what." I'm like, yo, this is just too much information. Too much.
Kitu ingine sijui millennials kaa ni trauma, mnakuwa mmebeba trauma. Wacha tu ni millennials ni kaa wanakuwa wamebeba trauma, because tell me why mtu kucompliment his father or her father, whatever it is, inaleta shida gani? Why is it bringing all this particular problem? Eh? It's her father. It's his father. Wacha mcompliment amwambie, "Eh, na hiyo suti yako inakaa poa. You know, eti mami, look at that particular dress, it's looking cute, it's looking my guy." Hey. Ni kubaya huku nje, trauma.
Information. Like huo mtoto Kanyari, I'm wondering, some things are very, very spiritual, because I'm like, I bet Betty Bayo
Alafu tuache kuingisha kitu spiritual. Kila kitu tukifanya siku hizi mnaanza kusema, "Oh, hiyo ni spiritual. That is the spiritual thing that is happening all around." It is you who are not checking on it. So it is a spiritual thing here. But one thing, to be serious, mi naona kama the spirit of Betty Bayo is fighting. It is fighting. Because niambie, tulikuwa tume move on, stories zilikuwa zishaanza kuingia zingine za kisiasa, but all of a sudden story inaripuka, inawaka hivi. I think something. Nataka tusikize hii. I think something is happening. Maybe Betty Bayo is trying to fight for her children. I think so. Now, ile kitu tunafaa kufigure out as social media people, our netizens and the team Eve Media Kenya, team everyone, team Tash, team Kanyari, is what did Betty want to be done to her children that is not being done right? Because I think that's where the problem is. Maybe ni spirit yake imeweza kuawaken na itasumbua mabeshte wake wote, itasumbua kila mtu ambaye huanga anafightia Betty Bayo until something ifanywe right on the right way. Maybe Betty Bayo aliamka akapata maybe watoto school fees haijalipwa, all of a sudden akaamuka pa, pa, pa. It is the spiritual thing in her that is trying to fight for her space. Maybe we should think about that, guys. We should think about that. Maybe mnaweza ona kaa i make sense, but hapo ndipo ina make sense zaidi. Ladies and gentlemen, see you in the next episode. Jina langu ni Tony. Hiyo story tumecut short. Tuonane in the next episode.